Karibu sana.
Asante sana ndugu yangu.
Jitambulishe kwa wadau.
Kama kawaida mimi naitwa PCK.
Ndio.
Mdau wa muziki. Tunajitahidi sana kwa tunachangamsha mji.
Ndio.
Umeona? Na unaona kipindi cha baridi kimeanza, watu wasije kufanya depression bure.
Ndio.
Kwa hiyo tunajitahidi kuwa tunaleta amshamsha kwa wanetu wa East Africa.
PCK, wewe ni tajiri, ni milionea?
Mimi mpambanaji tu kama wapambanaji wengine.
Wewe ni mpambanaji?
Kama wapambanaji wengine ndugu yangu.
Kwa sababu kuna watu wanasema bwana jamaa na mzigo, jamaa na hela. Nikasema ngoja niulize, amesema yeye ni mpambanaji. Kwa wale ambao wasiomjua PCK, kitu gani ambacho unataka watu wajue PCK ni nani? Ni mtu aina gani?
Of course PCK ni mtu kwanza mpambanaji, Alafu ni mtu understanding, Ni mtu mwenye kupenda watu, Na ni mtu ambaye anapenda kuona mafanikio ya kila mtu.
Ndio. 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 Ndio.
Unaona? Ila pia ni mtu ambaye hapendagi majungu. Ni mtu hapendagi,
Ingawa unayapata kila siku.
Hayo si tumezaliwa nayo ndugu yangu.
Na bado yategemea.
Hayo kwenye maisha ndugu yangu.
Ndio.
Ndio maana kuna msemo unaambiwa mti wenye matunda lazima ufanye nini? Upigwe mawe.
Upigwe mawe wanavyosema.
Ehe. Sasa na dunia sasa hivi ndugu yangu Eli, dunia sasa hivi kama we husemwi, hutukanwi, yani hakuna watu wanaokaa kukudiskasi wewe kwa namna moja au nyingine.
kwa namna moja ile.
Hakuna, yani hupati changamoto yote ile kutoka watu, basi huna nyota.
Kwa kuna masuala ya nyota hapo pia nayo.
Sasa hebu nikuulize, kuna watu wangapi watu wanaunda vikundi wanakuongelea tu wewe?
Najua hapo wengi.
Ehe. Kwa hiyo ujue kuna kitu ambacho Mungu, unanielewa? Kuna kitu ambacho Mungu kama Mungu ambacho anaweza kama amekubariki wewe, ambacho mtu mwingine kukipata ni ngumu sana.
Kwa sababu anakosa hivyo vitu, Lazima akuatake.
Unaona? Kwa sababu mtu anaweza akakuongelea wewe kwa ubaya, lakini mwisho wa siku haushuki.
Ndio.
Unanielewa?
Ndio.
Mtu anakuongelea anavyotaka yeye, lakini mwisho wa siku ndo kwanza Unazidi kwenda mbele kwa sababu anayegawa riski ni Mwenyezi Mungu.
unazidi kwenda mbele.
Unanielewa?
Ndio.
Because binadamu ingekuwa, hebu jiulize, binadamu wenzio ndo angekuwa anagawa riski, tungeishije kwenye dunia?
Hapo hilo nalo swali. Hilo nalo swali.
Si tungekuwa tunachinjana kabisa kama kuku, kisa una riski, unaona ni mpumbavu huyu, na kunyima riski leo ukome. Unaona? Lakini huwezi amini, kuna mtu anaweza akakuombea mabaya, akakulaani. Kesho ukampiga na kitu kizito, umenunua gari mpya. Si nimekesha mimi?
Ndio.
Na muomo, imekuwaje tena? Kwa sababu riski anagawa Mwenyezi Mungu.
Kwa hiyo PCK, hapa Toronto kuna watu umewasaidia wengi tu.
Ni wengi, hawanaga hata hesabu.
Wangapi wamerudi kusema asante?
Hakuna hata mmoja.
Na ni wangapi ambao naweza nikasema fulani wewe hapo? Kasoro mmoja nayemfahamu mimi ambaye nishakuwa naye na interview na yeye akasema ulimsaidia.
Yanaweza kuwa kwa mimi huwa siwakumbuki.
Huyo ni DJ Tifu.
Yeah.
Yeah, DJ Tifu yeye aliniambia kabisa, akaniambia bwana, mimi lazima nimtaje kakaangu, ameniingiza mjini. Kabla tujaenda mbali, bwana, kuna kipindi tuliona Maybach. Maybach iko wapi?
Ipo nyumbani.
Imepaki.
Anatumia wife ndo anaenda nao kazini nini. Sana sana anayo wife.
Maybach ile shilingi ngapi?
Ile nimenunua dola 210,000.
Toronto hii.
Yeah. Toronto. Toronto hii.
Na hiyo tunaongelea keshi, tunaongelea mikopo.
Aise, ukweli mimi sikufichi. Mimi Canada sina rekodi ya deni hata moja.
Hata simu udaiwi?
Never.
Kwa hapa wewe udaiwi zile za mwezi sijui dola 90 unalipa.
Mimi kitu ambacho nadaiwa ni ile ya line, labda nimepiga simu na ile ndo bili itakuja kwa mwezi, lakini sina deni ya simu kwenye kampuni yoyote.
Ndio.
Eti nimeenda sijui nimechukua simu ya deni. Sina deni ya gari sehemu yoyote. Sina deni ya sijui ya nyumba, mortgage wanaita mortgage, popote sina. Kabisa. Yaani labda bili ambayo nakuaga nayo ni nyumbani tutakula nini? Mke wangu atavaa vipi?
Ndio.
Mke wangu atatoka vipi? Tunaishi vipi? Tuishi hivyo, ndo Naweza nikasema labda bili ambayo lakini katika vitu nimejitahidi kuepuka Canada ni vitu vya bills ya madeni madeni.
Kwa sasa hivi huna madeni, huna bili, Unaishi free, sio kama sisi hapa ambayo kila ikifika mwisho wa mwezi lazima tuwe na wasiwasi.
Sina kabisa. Lakini unajua ndo maisha ya Canada. Hatuwezi kusema eti watu wote tulingane. Unanielewa ndugu yangu? Lakini vile vile hizi ni nchi za watu. Na kila anayekuja humu kwenye nchi anakuwa na the way amejipangilia mwenyewe. Unaona bwana, mimi hivi.
nitaishi
Mimi naenda kuishi staili hii hapa.
Ndio.
Kwa sababu hii nchi nao kibaba
ya keshi tunaongelea mikopo.
Aise, ukweli mimi sikufichi. Mimi Canada sina rekodi ya deni hata moja.
Hata simu udaiwi?
Never.
Kwa hapa wewe udaiwi zile za mwezi sijui dola 90 unalipa.
Mimi kitu ambacho nadaiwa ni ile ya line, labda nimepiga simu na ile ndo bili itakuja kwa mwezi. Lakini sina deni ya simu kwenye kampuni yoyote.
Ndio.
Eti nimeenda sijui nimechukua simu ya deni. Sina deni ya gari sehemu yoyote. Sina deni ya sijui ya nyumba, mortgage wanaita mortgage popote, sina. Kabisa. Yaani labda bili ambayo nakuaga nayo ni nyumbani tutakula nini? Mke wangu atavaa vipi?
Ndio.
Mke wangu atatoka vipi? Tunaishi vipi? Tuishi hivyo, ndo naweza nikasema labda bili ambayo napo. Lakini katika vitu nimejitahidi kuepuka Canada ni vitu vya bills ya madeni madeni.
Kwa sasa hivi huna madeni, huna bili, Unaishi free, sio kama sisi hapa ambayo kila ikifika mwisho wa mwezi lazima tuwe na wasiwasi.
Sina kabisa. Lakini unajua ndo maisha ya Canada. Hatuwezi kusema eti watu wote tulingane. Unanielewa ndugu yangu? Lakini vile vile hizi ni nchi za watu. Na kila anayekuja humu kwenye nchi anakuwa na the way amejipangilia mwenyewe. Unaona bwana, mimi hivi.
nitaishi
Mimi naenda kuishi staili hii hapa.
Ndio.
Kwa sababu hii nchi nao baba ukijiingiza kwenye madeni madeni
shida.
Bana, kwa mwezi unaweza ukapata hata 1000. Unakuta kameonda ondoka, alafu na bado unabaki na deni.
Ndio.
Umepata miaka kanaondoka na bado unabaki na deni. Kwa mwisho wa siku unakuta hata ile kufanya kitu cha maendeleo inakuwa mtihani.
ni ngumu, Okay.
Yeah.
So tarehe 31 tuna kitu gani?
Yeah, tarehe 31 tumeandaa East Africa Fest.
Ndio.
Ambapo nimemleta Kidumu. Na hiyo nimeandaa hususan kwa ajili ya watu wote wa East Africa.
Ndio.
Bila kubagua, kwa sababu sisi wote tumetoka East Africa. East Africa ni kitu kimeungana. Kwa mfano wenzetu wa Marekani, ukihesabu Marekani ilikuwa ni nchi ngapi? Unaona? Ambao wakajiunga, zilikuwa ni nchi 52 zilijiunga kuleta nchi ambao ndio akaja yale majimbo yote.
moja,
Lakini leo wote wanaitwa nani? Wa Marekani. Wanaongea lugha moja.
United States
Kwa hiyo hata East Africa sisi wote ni kitu kimoja. Ndio maana sasa hivi nakuwa nafikiria napoandaa kitu, nakuwa naandaa kitu cha kuleta watu wa East Africa wote tuwe pamoja, bila kubagua eti huyu ni Mtanzania, huyu Mburundi, huyu Mnyarwanda, huyu Mganda, huyu Mkenya, huyu Mkongo, huyu nani.
pamoja
No, mimi naweka wote kwa pamoja tuweze kufurahi kwa pamoja.
pamoja Kidumu anakuja na watu wangapi?
Kidumu anakuja na bendi yake yote, wanakuja watu 8.
Watu 8.
Yeah.
Umejipanga?
Yeah, nimejipanga vya kutosha. Ni ile sasa mimi ndo nahitaji support kutoka kwa watu wanipe ile nguvu ili kesho tena nipate nguvu ya kusema nimeandaa kitu fulani.
ndio Ndio.
Yeah.
Kiingilio ni shilingi ngapi?
Kiingilio tumeanza kwa $40 ambayo atachukua tiketi online. Lakini ukija mlangoni utalipa $50.
Mlangoni $50, Ukinunua online ni $40.
Yeah. 40, yeah.
VIP
Ile ni tumeweka $70 ambapo na mtu atakuwa na access ya kupiga picha na artist.
Okay.
Yeah.
Na licha ya kupiga picha, huyu wa VIP anapata nani gani, ni service gani nyingine huduma anapata?
Watu wa VIP watakuwa na watakaa juu gorofani kule, kuna sehemu ya kukaa nini, yani watakuwa na ile comfortability ya kukaa, watakuwa na mhudumu ambaye all the time watakuwa karibu yao, wao watakuwa na hangaika eti kushuka chini kufuata labda drinks, kufuata nini, Yes.
Kwa wao wana sehemu yao tofauti.
Unaona.
Okay. Hilo ni swali zuri sana. Na wapi inafanyika?
Itakuwa National Event Venue 1000 Finch.
Ndio.
Iko North York.
Iko North York.
Yeah.
Inasemekana kwamba kuna show zaidi ya moja. Hii nyingine inafanyika wapi?
Nyingine itakuwa Montreal, itakuwa ni tarehe 1 Januari. Lakini nachoshukuru Mungu ya Montreal kweli inaenda. Yani mwitikio unaona kabisa. Unajua kuna ile unaona mwitikio alafu unakuwa uko happy. Na Ottawa vile vile unaona mwitikio kabisa Unaleta matumaini.
unaenda vizuri.
Umeona ya Montreal itakuwa tarehe 1 Disemba. Ina maana tukitoka hapa tarehe 31 naenda Montreal tarehe 1. Alafu tarehe 4 pia tutakuwa wapi? Ottawa.
Okay.
Yeah.
Kwa una show tatu.
Tatu.
Hapa Montreal tarehe 31, then tarehe 1 uko Uko Montreal.
Montreal.
Then Ottawa
tarehe 4 Januari.
Na hizo zote ni confirmed.
100%.
Kumekuwa na maswali na hoja nyingi ambazo zinaendelea dhidi yako na dhidi ya show. This time watu wategemee nini cha tofauti ambacho hakija kutokea before?
Okay, this time kitu naahidi watu, show itakuwa ni nzuri.
Ndio.
Show itakuwa show ambayo kabisa fantastic. Itakuwa ni show cause ni live band by the way, sio playback zile sijui nani nini. Anakuja na bendi yake. The meaning kwamba ni watu, ni bendi ambao wanaishi miaka na miaka wanafanya nini? Wanafanya kazi. Unaona? Kwa hiyo wanaelewana.
Bendi ya watu wangapi inakuja?
Watu 8.
Watu 8. I see. Hapo nikihesabu tiketi ya mtu mmoja. Of course kuna mmoja anakaa VIP hapo.
Ambaye ni artist.
Okay, wale wengine kajamba nani?
Shida ni moja. Mimi ma DJ ambao nawafahamu hapa ni Tifu na DJ Fizz. Fizz, yes. Yeah, but wengine naweza nikaona lakini sijui majina.
Inasemekana unawapendelea sana Wakenya. Ni kwa sababu wanakusupport sana ama ni
Ndugu yangu mimi sipendelee watu. Unanielewa? Sipendelee watu lakini mimi
Ba DJ una hapa wa Kenya zaidi, MC nimeona wa Kenya na nanili sasa.
Basi mimi nikuulize swali. Hebu nitajie MC wa Kitanzania unayemjua ni nani?
Hiyo nao neno. Hatuna MC wa Kitanzania.
Kuna MC wa Kitanzania unamjua Toronto hii?
Basi muibue mtu ambao unaona huyu ni mwongeaji au MC.
Kwa hiyo watu wanaongea bila kufikiria. Tifu ni Mtanzania.
Ndio. Na anapiga mziki mzuri sana.
Na anapiga.
Tulikuwa naye tarehe 1 mwaka huu
Unanielewa? Unaona wewe una hii online TV.
Ndio.
Mpaka mwezi wa pili utaona kuna hamtakosa Watanzania hata 4 5 wenye online TV.
Awaje tu.
Unajua kwa nini? Wanele kuiga kisi labda huyu ananufaika kwa hivi. Lakini hawana ile ya kusema huyu tumsupport kwa hiki alichokianzisha.
Hiyo point.
Unanielewa vizuri? Unakuta kila mtu ana muhemuko wa kufanya jambo.
Ukafanya ngoja na mimi nifanye.
Nifanye. Sasa mwisho wa siku na anakuja kufanya siku mbili tatu kapotea.
Ndio.
Alafu wewe kwani unawezaje? Kumbe wajui wewe ni ile umejitolea,
ni passion, ni kitu unakipenda.
Yani ni kitu ambacho unafanya kwa kukipenda.
Ndio.
Unanisikia vizuri? Sasa watu wanashindwa kuelewa kwamba kuna kitu mtu anafanya kwa ajili ya mapenzi na sio kazi. Ikitokea riski alhamdulillah, isipotokea alhamdulillah. Sasa watu wanashindwa kutofautisha hivyo vitu viwili.
Kwa sababu kwenye show yako umeweka MC hao Umemweka MC Oga, umemweka na huyu Malasi.
wawili. Malasi, yeah.
Malasi alikuwa Hamilton, sasa hivi nadhani sijui amehamia Toronto.
No, still anaishi Hamilton.
Na wote wanafanya kazi vizuri kwa sababu nimesha kufanya nao kazi wote.
Yeah.
Wote nimesha kufanya nao kazi, especially Malasi, na Malasi ana roho nzuri sana. Na naamini kwamba umefanya maamuzi mazuri kumweka Malasi kuwa mmoja wa MC anajua kuamsha. Oga namuonaga kwenye show nyingine, ingawa kwenye show moja nimekutana naye ilikuwa ni show ya pale downtown, ilikuwa sio show yangu, nilienda kusupport. Lakini naye anafanya vizuri pia. So katika ma MC umechagua ma MC wazuri. Na najua watakukimbizia show. Watakukimbizia show vizuri. So